Jifunza maombi. Ambia mtu, unauliza mtu, we unaombanga namna gani? Unajua tunaweza kuwa katika maombi na hatujui meaning ya maombi. Maandiko inasema aje? Tutege sikio vizuri. Watu hupotea kwa kukosa maarifa. Haleluya. Saizi kwa wale ambao wanaendanga vichaka kuomba, na sijasema uende kusikiliza watu. Mtu ambaye anaelewa mambo ya maombi, unaweza sikia huyo mtu hata kama ako kwa maombi, inategemea na madhabahu. For example tu niguzie na ni example, uko mlimani. Na ujue kila mtu anafaa kufunzwa jinsi ya maombi. For example, umeenda mlimani na umepatana na mtu akisema nimewaua, nimewanyonga na wafunga na ikamba, kufeni kufe, na kwa mlimani na anaomba. Haleluya. Kuna mwingine yako mlimani na anaomba maombi ingine yenye inaboo. Wewe Mungu hata unikujali, niliona juzi umembariki na mimi na vile nakufanyia kazi. Kwa nini? Nauliza kwa nini? Anakelelesha Mungu. Haleluya. Kuna mwingine ataenda maombi aseme, Mungu jue nikiaibika ni wewe utaibika, na nimesema utaibika. Lack of knowledge katika maombi. Na leo tunaenda kujifunza kuhusu maombi, na nitasoma vitabu kadha wa kadha zitusaidie. Na sijui nianze wapi, kwa sababu niko na vitabu kadha, niko na vitabu kama 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hivyo tutulie tujue jinsi ya kuomba ama tujue maombi ni nini. Haleluya. Maombi ni nini? Nataka kuanza, tuende katika kitabu cha Luke 23. Luke 23. Hata mimi nataka kufunzwa na Roho wa Mungu. Hata mkisikia na ubiri, hata mimi niko kwa shule. Hata mimi nataka kujifunza maombi. Ngoja. Wacha kwanza tuangalie katika kitabu cha Luke 18. Twende Luke 18. Luke 18, wacha tuanze na hiyo. Wacha tuanze na hiyo Luke 18 kuanzia mstari wa kwanza. Acha niweke hiyo number 1. Ndio nafikiria nilikuwa nimeweka ikiwa number 3. Hapa neno la Mungu linatuambia aje? Mstari wa kwanza. Akawaambia mfano wa kwamba imewapasa akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana asifiwe. Number 1, nataka hata ukisikia nikitaja hizo vitabu huenda ninasoma kwa mstari moja moja na tunajifunza kuomba Mungu vile anatuambia. Ati mfano wa mjane na hakimu. Oh, sio hapo, hiyo ni nini ya hiyo nini verse. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Nani huyu? Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake wanafaa kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize tu kwa sababu hii itakusaidia. Unafaa wewe ukiwa Mkristo, unafaa kuwa muombezi wa kila siku. Kuna mtu huwa anaomba wakati majaribu imekuja. Kuna wakati mtu huomba kwa sababu kuna jambo nzuri liko kwake. Kuna wakati mtu huomba kwa sababu kuna uhatari anaona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Taki si tunaambiwa tunafaa kumuomba Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Ati tunaambiwa ya kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Ufai kukata tamaa wakati unaomba. Na nimewaambia example, kuna mtu huwa anaomba anasema, Mungu nikiaibika, wewe umeaibika. You can imagine tunakaa the whole week, the whole month hatuombi.
Lakini wakati tunasikia kuna jambo limetangazwa la vita, ndio tunainua mikono. Oh Baba, tunaomba hilo jambo tumelifunga, tumelika. Na mwenye unaambia ya kwamba unapigana, tuseme na mtu ambaye ameshaamua, yeye alishajipanga 1 month ago, na wewe ndio umeanza kujiombea. Unajua utapitwa na maombi, utapitwa na hizo maombi zako, na hapo ndipo utabaki ukicomplain ukisema ya kwamba Mungu hanijui. For example, wale watu wanachukua kamba wanaenda kujinyonga. Wale watu ambao wanachukuanga dawa wanajimeza. Tuliona wanameza. Kuna wale wengine tulisikia mtu anachukua kisu anakatakata watoto wake, anakatakata mume wake, anakatakata mke wake, anachukua watoto anaingia nao kwa shimo, sijui kwa maji. Ama mtu ambaye amepewa neema na Mungu, amebeba mimba miezi 9, lakini wakati tu amezaa tu katoto, you can imagine anaenda na kaacha kwa barabara ama kwa dustbin. Huyo mtu ni mtu ambaye huenda wakati ameona azae mtoto, for example, hakuwa anajiombea. Sasa shetani amemunenea akamwambia, sasa huyu mtoto utapeleka wapi saizi? Uchumi vile ilivyo. Yaani shetani anamnenea the last minute. Anaona wacha nichukue mtoto nitupe. Wacha nichukue kamba jinyonge. Wacha nichukue watoto nikatakate. Kwa sababu kuna sauti huwa zinakuja za kukunenea. In fact, hata usipoomba kuna sauti itakunenea. Ikwambia wewe ni bure. Unadharauliwa kwa nini? Ile hatua unachukua haraka ya jambo ambalo litaleta shida ni kwa sababu haukaangi ukiomba. Mtu ambaye anakuanga akiomba anakuanga already amejiandaa kwa kila kitu. Na ndio tunaambiwa Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, muombe bila kusinzia. Pray without ceasing. Praise God. Yaani tuombe non stop, kwa sababu Yesu alijua majaribu iko kila siku, siku baada ilingine. Majaribu iko, na majaribu ikija inakupata ukiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Esther, Bwana asifiwe. Majaribu inakujanga na inapatanga yule mtu pia ambaye anaomba na yule ambaye haombi. Ina depend. Kama wewe mwenye umeishi kuomba, utasimama aje? Utaface hiyo hali namna gani? Ni wakati wako wa kukasirika na kuenda kuchukua kamba ujinyonge, ati kwa sababu umejikuta umeingia kwa deni. Umesahau. Ungekuwa kwa maombi ungejua kuna maombi pia. Utaomba uambie Bwana, nilipie deni kama yule mwanamke. So hata wakati utaenda ukope loan na ifike mahali ushindwe kulipa, Bwana asifiwe, utajua ukiwa kwa maombi vile unafanya. Utaambia Bwana, nilipie deni, maana wewe ndiwe unalipianga deni. Lakini yule mtu ambaye hakuangi kwa maombi, wakati atapatwa na wale watu opsonia wakikuja kwako, ndio utaona wacha nijitie kitanzi, wakija wakute mwili wasafirishe kwenye watasafirisha. Sasa unajua kwa nini tunafaa kumuomba Mungu siku zote? Haleluya. Hilo lingine ni nini? Enda katika kitabu cha Luke 23. Hiyo tu. Luke 23. Enda tu hapo mbele. Nafikiria ni mstari wa 40. Acha tuanzie hapa 38 ama na 9. 23, tuko 23 mstari wa 40. Ya kwamba na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Namba 40, hapo ndipo sasa. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 23 verse 40.
Inataka kutufunza jinsi ya kuwa na utaratibu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na utaratibu utapata. You can imagine Yesu alikuwa amesulubishwa msalabani. Sitasoma yote lakini mnajua hiyo story. Ako na wezi wawili, wahalifu wawili, ndivyo neno huwa linasema. Na huyu wa kwanza akamtukana Mungu. Yaani katika yale maneno, kuna maneno unaweza ongea umtukane Mungu. Bwana asifiwe. Hapo tunaambiwa yani hiyo 40, hiyo mstari 23:40. Hiyo Luke 18 ni tuombe siku zote. Nayo Luke 23:40 ni tuombe kwa utaratibu. Na ukiomba kwa utaratibu utapata kile unataka. For example, watu wawili walisulubishwa pamoja na Yesu, na tunaona mmoja akiongea vibaya. Anaambia Yesu, kwanza ni kumtusi. Ikiwa wewe ndiwe Kristo, si ujiokoe hapo huko. Lakini huyu wa pili akakemea yule, alimkemea yule ambaye alimtusi Yesu. Maandiko inasema aje? Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, unawe ukatika hukumu hiyo hiyo. You can imagine mtu wako kwa shida, na niliwapea example, unaweza kuwa kwa maombi na uokae kama unamtukana Mungu, ati Mungu wewe nina shida ukiwa wapi? Ujue familia yangu ikiisha hata wewe utakuwa umeisha. Chunguza maombi yako. Yule mtu alikemewa na yule mwizi mwingine. You can imagine katika kuongea kwa huyu mwizi, huyu wa pili akakemea yule ambaye, imagine Yesu amenyamaza, lakini huyu wa pili ameweza kukemea yule mwingine, akamwambia hata hauogopi Mungu. Katika yale maneno huwa unaomba, kuna maneno huwa unaweza kuwa unaongea ikuletee kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaenda mbele za Bwana ina determine kama utapata ama utalaaniwa. Hii yote naongelelea maombi. Wale watu wanasemanga nimeenda maombi, sijui niko kwa mfungo, sijui niko mlimani. Lazima uchunguze maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Leo ibada sio ya kukuambia pokea neema, pokea, hapana. Na kufunza. Chunguza maneno yako. Omba kwa utaratibu. Niliwafunza siku ingine hapa vile watu huenda mbele za Bwana. Nikakwambia number 1, mtu anafanya kuenda nini? Hakuna kumshukuru. Hakuna kutubu. Kumuinua. Number 1, unamuinua. Hauwezi enda mbele ya yule mwenye haumjui. Unamwambia nakushukuru, nakushukuru. Nani unashukuru? Mwambie wewe Mungu kwanza, mpatie hiyo wewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa katika kila kitu. Umetukuka. Huyo ni mtu anajua kupanga maombi. Namba 2 nikakwambia enda mbele za Bwana. Utubu dhambi zako. Umemtukuza. Sasa kili mbele zake yule ambaye umemtukuza. Umwambie mimi Pauline, mimi ni mwenye dhambi, naomba unitakaze. Utakapotakazwa na Yesu Kristo, anza sasa kumshukuru. Mshukuru namba 3. Ukishamshukuru, sasa hapo pengine unaweza mpatia mahitaji yako yote. Praise God. Lakini unapata ati tuende mbele za Bwana. Jehova, wewe unajua ya jana niliteseka. Na nilikuambia hata kuna siku nimefunga sana, nimetoa sana. Lazima maombi yako upange. Omba kwa utaratibu na utapata. Yule mwizi wa pili alikemea yule ambaye alikuwa anaongea. Na you can imagine kulingana na kumkemea Yesu Kristo. I mean, huyu kijana akaanza akaweza kuongea na Yesu. Yule amemwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Ikiwa wewe ni Yesu Kristo jiokoe. Naye huyu anakemea yule, anamwambia yani hata una adabu, unamkemea Mungu. Akageuka saidi hii akaambia Yesu, naomba unikumbuke mahali pale unaenda. Kulingana na maneno ya yule mwizi, Yesu Kristo akamjibu akamwambia, hivi leo Unakuwa na mimi pale paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Pima maneno yako. Kama unaandika, andika hiyo. Hiyo ingine nataka tuende katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 4. Yakobo ni kitabu cha James. James. Hapo mstari wa 3. Kuomba kwa nia mbaya. Kuna wale watu wanaendanga maombi ukiwa na nia mbaya, ati wacha nifunge leo, nyumba yao wanakosana. Yaani unaenda kuomba, unafunga, ama uko kwa maombi, lakini maombi ile unaomba, unaomba ukiwa na nia. For example, ninaenda kuomba nibarikiwe ili Alex ataona vile nimebarikiwa. Hiyo ni maombi ya nia mbaya. Haleluya. Lazima uangalie maombi. Wale wanaendanga mlimani, Bwana asifiwe. Unaendanga mlimani unajinyima chakula, lakini unaenda kuomba na nia mbaya. Unajua hiyo ni kelele mbele za Bwana. Juu neno la Mungu linasema maneno kama hayo ni kama ya mtu mwenye dhambi. Na neno linasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Za Bwana. Hiyo mstari ya 3 inasema aje? Neno la Mungu linasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Wale ambao wamekuwa katika maombi, unaomba maombi na nia mbaya kwa tamaa zako. Haleluya. Naomba Mungu anibariki na pesa, hawa watu wajionee. Chunguza hata nyimbo. Haleluya. Nitaenda ng'ambo washangae, nitaenda, nitaenda ng'ambo washangae, nitaolewa watu washangae, nitaolewa. Hiyo ni maombi na ni wimbo ya nia mbaya kama hamjuangi. Ni sawa tunaimba, but yule mwenye aliketi chini kuandika hiyo wimbo. Haleluya. Hata hao waimbaji wanaimba, kuna nyimbo zingine mnafaa kuwa very sensitive. Juu kuna mtu aliimba wimbo baada ya uchungu ili aibishe wale wengine. Na tunaenda na hiyo wimbo mbele za Bwana. Rĩrĩa thũ ciaku ciambicĩire kwarĩrĩra, make sure na wewe bicio ũkĩaria na Ngai na no hinya. Bwana asifiwe. Kuna nyimbo zingine yule mtu hata kama alienda maombi alipata ujumbe hapo, weka hiyo wimbo uaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya nia mbaya. Yule mtu anasema Mungu nibariki na watoto waaibike. Akina nani? Wacha nikusaidie. Huenda tumekuwa tukiomba hiyo maombi. Leo wacha nikubadilishie. Ambia Bwana mapenzi yako itimie. I know wananichekelea Bwana. Huenda kukosa mtoto, Mungu kuna mipango mipya umepanga. Naomba unisaidie. Na ndio unaona Hana maombi yake aliomba na utaratibu. Na si ati hakuwa anachekelewa. Lakini hata kama Penina alikuwa anamchekelea, Hana alienda mbele za Bwana. You can imagine na siri. Omba maombi na siri na Mungu. Alienda mbele za Bwana sio kucomplain, hakumwambia sikia hiyo kilio, nitatukana mpaka lini? Aliambia Bwana nibariki na mtoto, ikiwezekana nipatie kijana. Nami angalia covenant. Hakuambia Mungu naye Penina ataona. Aliambia Mungu nami utakaponibariki Nimeweka covenant yangu na wewe, sio covenant yangu na Penina. Nimeweka covenant yangu na wewe Mungu, utakaponibariki, angalia hayo maneno ya utaratibu. Utakaponibariki, nitakuletea huyu mtoto awe wako. Wakakubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akasikia. Kuna maneno unaweza weka, mkubaliane na Mungu kwa sababu ya jina lake litukuzwe. Nataka kunena na yule mtu ambaye huenda unadhihakiwa kwa sababu ya ile changamoto unapitia. Sio wakati wako na wewe uweke wimbo volume wakate na maneno. Saizi naona watu TikTok wanatusiana huko. Ati ukiona huyu amekukosea, wewe unatafuta wimbo huko umwekee hapo. In fact, hiyo ni maombi ya nia mbaya. Niliona mwingine amesema ya kwamba sijui unanisengenya, sijui unafanya nini, sijui unaongea, lakini mimi nakuja mazishi yako. Sasa hiyo shwari, Christians, tupange maneno katika vinywa vyetu. Jipange hata ukienda mbele za Bwana. Usije ukachimba shimo ukaingia we mwenyewe. You know, kuna watu huwa wanaomba maombi na wana sweat. Ule mtu anarukaruka mpaka anabaki Jehova, Jehova, lakini anakuwa ni makelele mbele za Bwana. You can imagine hiyo effort yote. Wanaambia wakome waishe, wagongwe na gari, nimewanyonga. Sasa sieri tu ungepumzika, ukunywe tu maji na juice kuliko kuweka hiyo effort yote. Wewe umeungana na ufalme wa giza. Wachawi wakiwa, wachawi wanasema tumewaua, na wewe unakuwa backup yao. Yes, nimekubaliana na nyinyi, nimewanyonga, wakali waishe, huyo pastor aishe, huyo James aishe, nimekamatanga zake. Tuchunguze maombi yetu. Hata kama umekamata anga ya yuo, inategemea kama by the way ni mchawi na amekuwa too much. Enda mbele za Bwana, omba ruhusa, na Mungu atakupatia direction, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Mwingine atajifungia kwa nyumba na aombe maombi ni kama anaeleza wale, sio Mungu. Hizo kamba wameanika nguo zikatike, zikatike, pegi ziishe, nguo zichomeke, yani hai. Hiyo nyumba door 7 naitisha moto wa wane wakatani. Sasa ujue unaweza omba ombi upe watu story ije. Badala ya uombe maombi ifike kwa Mungu, waikalie chini waichunguze mbingu ishuke. Sasa wewe unapea majirani habari. Hata jana nilikuwa nimefunga na hata leo nitaendelea na nitafunga, watasikia hivyo, na ninajua nikitoka huku mlimani watakuwa hivi. Ai, Wakristo, si kuna watu wanaomba hivyo, na yule mtu anachukua maji na chupa peke yake, ameenda maombi ya 21 days. Wewe unaenda kujitesa huko, unatoka huko ukiwa slim possible huko, eh? Unajitesa na maombi yenye hata Mungu hasikii. Umefanana na yule amechinja kuku, ameshukua kuku, amepeleka kwa mganga ili fulani afungwe, na wewe umeenda huko. Maombi ya nia mbaya hauwezi ukapata, ni kwa sababu unaomba kwa sababu ya tamaa zako. Hata kama unaombea mwili ijae, hata kama wewe umenona unataka kuomba mwili ipunguze, hebu jitafakari, inapungukia nani? Unanonea nani? Lazima ufikirie. Hata kama unaitisha pesa, unaitisha pesa utishe akina nani? Hiyo ni maiti ya wale watu wanawaza vibaya katika maombi. Haleluya. Unajua hiyo show ndio Mungu apendi. Na ndio unakuta maombi mengi watu hawasikilizwi. Watu wamejaa makanisani na complaints. Sijui Mungu anipendi, fulani ndiye tu anatendewa, fulani tu ndiye anatendewa. Jichunguze.
Jichunguze kabla haujaenda mbele za Bwana. Jichunguze, unaenda kwa nani? Huyo unaenda kumpatia maneno ni nani kwako? Na ile maombi unaenda kuomba inategemea kama ni Mungu unaambia ama ni majirani. Kama ni majirani ungojee msaada kwao basi. Na ikiwa ni Mungu ungojee jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuangalie maombi yetu. Bwana asifiwe. Na nikusaidie na hapa. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo mpole. Na yes, uko na maadui. Listen to me. I know that. Hata kuna mwingine kuna Nairobi anani community na yeye. Ananiambia mchungaji, kwa biashara yangu. Na ni kweli ni kitu kinaonekana. Mtu anapita akigonganisha vitu zangu zenye nauza. Akisema nimefunga hii kazi. Yaani kuna ile maneno, na pia anakuja na mchungaji ako na Biblia anashika. Tumefunga hii biashara. Barabara. Sasa ati na yeye anatingizwa juu ako na pasta. Hai, usitingizwe. Nilimwambia wewe usiombe kama wao. Na ikiwa wanasimama wanaelekea kwa hiyo kazi wananyoshea mikono, kuna mkono mkubwa kuliko hiyo. We enda katika siri, ambia Bwana kile kinatendeka, Bwana unaona nitetee. Maana amekaa kwa maombi, nikamwambia usijaribu kucomplain. Yule complainer ni vile hajui kenye anaomba. Bwana asifiwe. Complainer hajuangi maombi yake. Ako kwa maombi but huenda hata Mungu hajuangi kama kuna mtu ako kwa maombi. Sasa mtu kama yule ambaye wewe unaombanga amekuja kwa nyumba yako na unamuona life akizunguka na amejifunga karabashi nyuma na mbele. Sasa utashinda kushekisheki kwa nini? Siuende mbele za Bwana, ambia Mungu, uko na kamera kubwa kuliko ya hapa duniani. Tazama kile kinatendeka, Mungu unipiganie. Sio na wewe uanze kwenda na anointing na chumvi. Hey, hata mimi niko na mchungaji, kwanza ni reverend, kwanza ni kuja na zote. Ama wengine unakuta mtu ati juu mmekosana ama amekukasirikia, anakupindulia kanjo. Haleluya. Kama inavaangwa hivi, sasa atakuombea ikikaa hivi. Amekupindulia. Meitisha ghosti kukute na isafirisha. Yaani anapindua kanjo. Mungu hakuangi kwa kanjo. Sijui kama mmeshaisikia hivyo. Ate nitakugeuzia hiyo nguo ya madhabahu. Aje? Kwani hizi nguo tunapewa za uchawi? Haya ya. Watu watusaidie sana. Uvae kola. Sasa sijui kama hiyo kola itabadilishwa iwekwe na hapa nyuma sasa. Kama huyo ni mtu ni bishop avae kofia ikiangalia nyuma. Ati anakuombea upate mabaya. Ni kumaanisha amechukua nafasi ya Mungu. Neno la Mungu lile linasema ya kwamba vita ni vyangu, mniachie na msipigane na damu na nyama. Mimi yangu ni ya kiroho, niachie. Neno la Mungu katika kitabu cha Proverbs kinasema ya kwamba adui yako ni adui ya Mungu. Akikusalimia, ukimsalimia mara ya kwanza akose kusalimika. Maandiko inasema ya kwamba usijipendekeze zaidi, asinje akakukinai mbele ya watu sokoni. Unaambiwa unyamaze. Kumnyamazia alafu muonyeshe love katika kitabu cha ni James ama ni Efeso ama ni wapi, yenye unaweka makaa katika kichwa chake. Akikutusi wewe nyamaza. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye anajua utaratibu wa maombi. Unamwekea makaa kwa kichwa chake, alafu umeshamkabidhi mbele za Bwana. Mungu adilu na wao katika kitabu cha Zaburi 35. Mungu, pigana na wale wanaopigana nami, wale wanaonifuatia bila sababu. Wacha njia yao iwe giza na utelezi. You know, hiyo maombi sio mbaya. Hiyo maombi ni yule mtu ako kwa maombi kila wakati, lakini anafuatwa. Sasa kile kimebaki ana meditate na kusema, Jesus, wale wako nyuma yangu unawajua, pigana na wao, wale wanaopigana nami, wacha njia yao iwe giza na utelezi. Kwa nini anaomba hiyo maombi? Kwa sababu hana time ya kuangalia nyuma. Ye ana focus na Mungu. Naye Yesu Kristo anasema ya kwamba Awapige ile shimo wamekuchimbia bila wewe sababu. Sikia hiyo, wenda usome hiyo Zaburi 35 vizuri. Huwezi simama na hiyo maombi ya 35 kwa mlima ukemee watu. Lazima ujue hiyo neno linasema namna gani. Linaongelelea kuhusu wanakufuata bila jambo umewatendea. Lakini ikiwa ulikuwa unanong'oneshana na wao, pima pia maombi yako. Kwanza enda mbele za Bwana kwa kutubu, mwambie Bwana nishone hiyo ulimi yangu. Alafu then uende mbele za Bwana. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 45. Sijui ni 45 ama ni Isaia 6. Yes. Neno la Mungu linasema kwamba Isaya akamuona Mungu, Mungu akaja akamkuta, akamuita Isaia, akasema ole wangu, maana nimemuona Mungu, mimi mwenye dhambi, nimekaa kwa wale wenye dhambi. Neno la Mungu linasema makaa ikachukuliwa na malaika, akamchoma kwa ulimi wake, akatakazwa. Tena neno la Mungu likamkujia, ni nani nitakayetuma? Isaya akasema niko hapa. Kwa sababu Isaya 1, Isaya 2, Isaya 5, where Isaya amekuwa mwenye dhambi. Lakini hapa 6, maana alikuwa anatumika, sasa ameona Mungu life. Anasema ole wangu nitakufa, maana nimemuona Mungu nikiwa miongoni mwa wezi, nikiwa miongoni mwa malaya, nikiwa miongoni mwa watu wa masengenyo. Yeye Yesu akamtakaza, akafanyika kiumbe kipya. Na ndiposa anaulizwa, nani anasikia sauti, nani nitakayetuma? Anasema niko hapa Mungu, sema na mimi. Haleluya. Haleluya. Ezekieli, ni Ezekieli yule aliambiwa atakufa. Hezekia akaambiwa anakufa. Maandiko inasema ya kwamba akaenda mbele za Bwana. Kwanza akageuza uso wake kwa ukuta, akamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ile maombi alimlilia Bwana, Mungu akasikia. Inategemea, kuna maneno Hezekia aliambia Mungu ikamguza. Ndio Mungu ashuke, wapendwa. Katika ile maombi umeishi kuomba, ndio Mungu ashuke. Chunguza hali yako, closeness yako na Mungu. Mungu namuonanga Sunday to Sunday, na katikati ya wiki changamoto ziko, utakubana nazo namna gani? Tunaambiwa tuvae silaha za maombi. Silaha ya maombi inakaa kama yule Masai. Saa zote Masai akosangi jora na fimbo. Kwa hivyo hata wewe ukimchezea utakula ngota hapa ya kaio kakitu, na ukicheza atakuchovya mara na achomboe, maana amejihami Kimasai. Na nafikiria ni kacha yao, kila mwanaume lazima awe na hizo vitu. Wakikuyu na Wajaluo na wale wengine mnatembea na nini? Na Mungu. Kuna wale wengine wanaenda pressure. Ukianza kumtinia anakutingizia mwili namna hii na anafanya hivi, ati ulikuwa unaongelelea kuhusu nini? Kabla hajamaliza ushati mwambie umeenda. Hiyo ni silaha ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine amebeba silaha ya macho. Ukimkosea tu uone anakondoa macho hivi. Unaona chatu ndani ya mtu. Kabla afunge afungue, wewe umesha disappear. Si wewe uvae silaha ya maombi. Utakapoinukiwa hata utashinda kumwambia rababababa. Ni kuanza kuambia glory be to you Jesus. Hale, kabla hujamaliza malaika wanashuka na kuuliza nini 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 kimetendeka, tushughulikie haraka haraka. Haleluya. Wacha mbingu inene kwa sababu ya maombi yako. Hata wakati unajikuta chini chini mpaka unajua kuna mahali mtu hufika mwisho. Maandiko inasema ya kwamba Ayubu alifika mwisho. Kuna mahali panafika mwisho. Hata huyu mama ambaye ni Hana alifika mwisho, maombi ameomba mpaka amebaki. Na imagine hiyo ilifikia Mungu, ile kuvibrate, maana ni vibration ndani ya Mungu. Maana jana alimwambia nipe mtoto, juzi mtoto, mwaka mtoto, miezi mtoto, mwezi mtoto, mpaka imebaki na ikafikia Mungu. Wakati Eli anashughulika na maneno ya Hana, ati utaishi ukiwa mlevi na kunongoneka. Yaani Eli alisikia kunongoneka, lakini Mungu alisikia uchungu ndani ya yule mama na hitaji.
Kumbe Mungu alikuwa amengojea Eli aongee ndio Mungu ashuke. Kuna maadui wamewekwa mbele yako, wanangojea tu waongee. Juu wewe umeishi katika presence ya Mungu. Maandiko yanasema Hana alikaa ndani ya maombi kwa hekalo kila wakati na pia sacrifice. Lakini Pauline, Florence, wale wengine tumetoa leo na jana na tuna complain ati Mungu tumetoa sana. Tumetoa yes, lakini maombi nayo inafaa ifuatane na matoleo. Hallelujah. Kuna mwingine na hakuwa Mkristo, anaitwa Kornelio. Aliomba, alisaidia watu. You can imagine non stop, haikuwa ati ni hivi hivi, ni non stop mpaka ikafika mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba ikamfikia Mungu Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Omba maombi yako ukiwa umeipanga, my friend, sio kuamkanga tu na kuomba maombi ya mwayo saa zote. Oh, wewe ulijua tu umechoka, ulijua yuko prepared. Kunywa maji kwanza, relax. Hata katika mfungo, wacha kuingia tu kwa mfungo juu unasikianga watu wakiingia kwa mfungo. Utaangamia. Utaingia huko utoke na laana. Heri tu kule chakula yako unone. Na Mungu atakusikia. Nani alikwambia Mungu hawezi kukusikia bila kufunga? Mwani mnafikiria kufunga kunafanya Mungu abadilike? Hata mimi nikiwa na mchungaji tunafunganga, lakini hatufungi ndio Mungu abadilike. Mungu ni yule yule. Kile kinafanya tuna strengthen our spirit, you are strong. Hakuna mahali Mungu hapo Mungu bado anapokea heshima na utukufu. Niliwafunza another day, nikakwambia wewe ukisema ukuji kanisa, wewe ukisema usomi neno, wewe ukisema hauombi, you can imagine katika ulimwengu wa kiroho watu wanamwabudu Bwana. Na Mungu akupe macho utazame mbinguni. Ati kuna wale maserafi na makerubi, they never get tired. Wanamwabudu Bwana, wanamwabudu Bwana. Wacha sasa saa hii saa 8 hatutakuwa tunamwabudu Bwana. Wao wanamwabudu. Lakini unapata tukisema, hey, huyo pastor amenikasirisha, sitaenda hiyo kanisa. Na imagine katika barabara watu wako bioni, wako kwa pikipiki, wengine kwa magari, wanaenda makanisa. Ukisema hautapenda Mungu, imagine kuna wale wanampenda. Niliwaambia Mungu wetu ni zaidi ya ambulance, hawezi simama kwa jamu. Haleluya. Mungu hawezi akasimama kwa jamu. Kwa hivyo mpendwa, omba. Katika dunia hii tunaishi kwa kuomba, maana majaribu iko. Leo utajaribiwa na kikombe, kesho ni sahani, kesho kutwa ni sufuria. Nilikuwa naambia Rebecca, when you go to a new level you meet another new devil. Haleluya. Usifikirie vile unainuliwa ati ndio utakutana na mambo, ndio unakutana na majani. Lazima upambane na haya, upambane. Hata devil worshiper wanaambiangwa enda ujaribu huyu, enda ujaribu huyu. Na imagine akimjaribu anapewa zile talanta za kwao. Haleluya. Imagine mpaka anapewa level ya mchungaji fulani, ukimwangusha yule, maana anatuangamiza, ukuje tukupatie hii. Testimonies nimezisikia na watu. Hata kuna mwingine alikuwa anaongea lakini sikuwa mchungaji. Wale waliua watu wachungaji wale wanaenda Nakuru. Walisema mmoja alikuwa anasema aje, alikuwa wa devil. Alipoenda sijui ni kwa William mama ni wapi, sijui ni kanisa gani alienda kujaribu ule mchungaji. Akapata mchungaji ako na anointing. Mchungaji atakuwa na anointing aje? Sio ya saa hiyo. Huyo mchungaji ameishi kwa maombi. Na hata kama amepangiwa na setani, hajapangiwa wiki moja, wameprepare wamuangushe hii mwezi, hii mwezi, hii mwezi. Kwa hivyo mchungaji ukirelax hapa ujue bado kuna kujua. Maandiko inasema si maandiko, pole hapo. Huyo mtu anasema alijaribu kufika juu alikuwa ameambiwa amkute kwa madhabahu. Nguvu zile zinatoka hapa zinapita pale kama moto, akashindwa, akaanza kukiri. Alikuwa anasema alikuwa anakuja anatema mate kwa mlango, mkipita siku na hiyo mate, vioo zinabaki. Hiyo mate iko na kioo. Hizo bubbles wanakuja wanazichukua, wanawapeleka, wanawaona vizuri. Sasa mchungaji ule ndiye alimkamata akasema umenishika. Na akasema ile level nilikuwa nimeambiwa nikuangusha, nilikuwa naenda sasa tuende msituni nibadilishwe na change na kuwa inzi. Na ili ya kuwa inzi lazima aingie, kuna mahali atauawa akufe na wamfufue. Kwa hivyo hata kule kwa mapepo sio rahisi, wale wanatamani kwenda huko.
Usifikirie kuenda huko ni kutoka. Utajikuta umeuza mwili wako sehemu zingine. Zingine ukubalishwe uende kwa majeneza kule kwa watu wamekufa. Wacha niwaambie ukweli, maana nisipokuambia hautajua. Ili ufikie kiwango fulani unakulishwa nyama za watu. Hey, si ni ukweli? Mtu amezikwa unaenda zinakatwa sehemu zingine ukule zikiwa mbichi hivyo. Naambua kula macho. Kunywa hii mkonjo. Hai. Ni mambo mengine. Kuna mwingine alikuwa anatoa ushuhuda, hata hayuko mbali hapa Kagiri tu. Alikuwa anasema alikuwa anakulishwa mavi. Wakunye na uchote na kijiko ukikula. Yani ndio ufike ile level. Yani in short, ukiangalia haya mambo ni wanakunajisi ukue kitu najisi. Yani hata kile utakuwa unaenda kufanya. Kwa hivyo hata ukiambiwa enda utoe mtu ulimi usikii vivi. Juu ni ulimi umekula. Ukiambiwa enda utoe intestines za ule mtu hata uogopi. Na ndio unaona wale wanawatchingi movies. Ukiona zile jini, zile vitu zinaendanga zimejaa damu, ni kitu juu kilizoea. So hata akikuta mtoto afanye macho hivi, atoe akule, yeye kwake hasikii kiwa baya. Na watumishi wa Mungu wanawashauri, kaeni kwa Mungu hakuna hizo nonsense. Imagine kwa Mungu hakuna hizo kazi mbaya. We ukitaka carrot ni safi, hoho, mlinganya, vitu mzuri mzuri. Lakini ati juu ya pesa, ati unaenda kukula kinyesi, ukulizwe madudu mbaya, ukunywe damu ya watu, na zile vitu zinatoka vidoda. Oh my God. Yaani unakuwa kitu najisi, kumaanisha mi hao watu naonanga ni kama wanakutoa ile holiness. Usiwe mtu wa huruma tena. Ndio ni kama ule mtu ambaye amesomea kazi ya si useme ya kuchinja watu. Huyo mtu si anakuwa ameenda training mpaka sasa aogopi. Juu atamuhurumia. So nataka kukuambia hii ni training ya Mungu. Imagine vile mumeomba hapa, mumelilia Mungu. Hiyo tu imagine inafanya Mungu ashuke. Lakini ati mtu anjinajisi uende kufanya mambo ya kushetani. Na hebu niwaambie Wakristo mnisikilize vizuri. Hizo vitu mmesikia nimetaja, jichunguze kama unafanyanga vituko zingine zinajaribu kukaribia ufalme wa giza. Chochote unafanya kinafanya shetani apige makofi. Uwe very sensitive sana. Juu utanaswa haraka, utakuwa kama kale kamdudu kanashikiangwa tu mada. Kale kanakuwa kwa kuku ama kwa dogi, kunja hapa. Takamatwa hivyo. Ngamo yao juu ulishajiweka kwao, hautoki, watakuchezea ukiwa hapo. Lakini ukiwa kwa maombi, mtu ako kwa maombi anakaanga burning fire saa zote. Anakaanga moto. Moto hata wakienda kukuguza ukiwa umelala, hata una story ndio unajigeuza. Nayo shetani ndiye alikuwa anaenda kunyemelea, anaungua. Wewe imagine umelala hata una shida, lakini ile maombi umekuwa ukiomba, oh, unakuwa na frame ya moto. Hawawezi wakakukaribia. Lakini ikiwa wewe hauombangi, haukuangi kwa presence ya Mungu, utakamatwa vizuri, ndio utasikia ulinyongwa, wanakufanyia hivi, hata wanakuchezea, wanakudunga dunga vile wanataka. Ndio unastukia mtu nywele yake ilienda asubuhi, sijui aliumwa na nyoka, anakuta alama za nyoka. Lakini kama uko katika presence ya maombi, ile nyoka haitakukaribia. Hata kama magonjwa watarusha, ni ile tu utapambana na. Maandiko yanasema ya kwamba na yule Yakobo akapigana na Mungu, alipigana na Mungu siku kucha. Kuna mahali pengine unajikuta unapigana vita mpaka uwe utoke ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuja kuomba maombi ya vita, angalia wale unapigana na wao kama wameshachinja. Kama wamechinja, angalia maombi yako vile umeenda. Usiende kupigana na mtu ambaye already ameshachinja. Akishachinja ako na powers. Kwa hivyo utakuwa ukienda hivi na yako nyuma yako anakusaidia tu, anakusaidia. Mpaka anakuambia sikunywe maji, una hema sana. Na kufunza. Haleluya. Tuangalie tusipeleke maombi yetu mbele za Bwana tukiwa na nia mbaya ama mambo mabaya. Hiyo ingine lazima tuwe na Roho Mtakatifu, na ni lazima tumsikie huyu Roho Mtakatifu. Huwezi omba ukiwa hauna Roho Mtakatifu. Omba ukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anakufunza. Kama vile Hapa na Pauline. Roho Mtakatifu anamkumbusha ombea hii, ombea hii. Tunaambiwa hatujui kuomba. Yesu Kristo alipoenda mbinguni alituambiaje? Hebu angalia, Yesu anaambia wanafunzi, ombeni msiingie katika majaribu. Juu wako na Yesu. Na juu Yesu alikuwa, wao walikuwa na relax. Juu Yesu anawaombea. Na walijua wakiwa na Yesu hata waguzwe na kadhundo wataambua pona ya kwa jina langu. Walikuwa wamerelax. Sasa Yesu akawahurumia, akawaambia mimi narudi kwa baba yangu, lakini kunaye atakuja. Lazima wangebadilishana na Roho Mtakatifu. Yesu aende, Roho arudi, akae nasi. Na mpaka wa leo Yesu ameenda, Roho Mtakatifu tuko na yeye. Na ni lazima uwe na Roho Mtakatifu katika maombi. Huwezi enda tu kwa Roho Mtakatifu tu hivyo. Roho Mtakatifu ndiye sasa atakangi mchezo, tayari Yesu. Juu pia Roho Mtakatifu ukiongea kinyume na yeye pia ujue hata wahi kukusamea. Roho Mtakatifu anatembeanga, anakuambia wacha kuomba hivi, anakuambia omba hivi, hata anakutia nguvu katika maombi, anakupatia maandiko, anakuambia tanja hivi. Juu umekaa kwa neno na unaomba, Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia pale kwa maombi. Na nasema wale wanaopigana nami katika kitabu, hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Kazi ya Holy Spirit inakuambia taja jina la Mungu mara kadhaa. Lakini unakuta yule mtu ambaye hakaangi kwa maombi anaenda kuambiwa vile ataomba na wale waasi, tuwaseme diviner, ndio wataenda kukuambia prayer vile utakuwa unaomba, na usipitishe hapo. Omba maombi Baba yetu aliye mbinguni mara 7, urudie mara ya 2, mara 3. Alafu hakishe kando, usinde ukizunguka nayo ikiwa hapo. Sasa umepewa kibarua. Imagine utaomba vile alikuambia na ushinde na kando hapa. Ati wakati kando itaisha, maadui watakuwa wameisha. Wale ambao hawakuangi kwa maombi wataambiwa lete sacrifice tukuombee. Lete sacrifice. Ndio hiyo hali yako itoke, anakuambia amount. Mpaka ulete elfu. Si mganga wako alienda na 30,000. Sasa lete times 3. Ama kama hivyo, lete yenye inakaribia. Tugawane. Na anakuambia enda ulete 15,000. Na ukileta nusu anakuambia kuna maombi haiwezi enda mpaka uongezee. Na akiombaomba juu anaona uko empty, anakuambia roho amekataa, amesema mpaka uongeze 5,000. Sasa maombi yako utakuwa unalipa mtu, na si ati anakuombea kwa Mungu Baba. Yesu Kristo alitusaidia akatuambia tuombe Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Kwa hivyo hatutarajii ufalme mwingine hapa duniani, ufalme wako uje hapa duniani. Omba Baba yako aliye mbinguni. Wacha kuenda kwa diviner ati Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu. I imagine hata kile kinanishangaa shanga kwa wale wameshawaienda. Hawaendangi ndio waambiwe watubu dhambi, wanatakanga wajue nani wanawaroga. Just that. Na Mungu anasema natajirika lini na asipitishe hapo. Hiyo ni ile maombi tumeambiwa pale katika kitabu cha Yakobo 4, wanaomba maombi ya nia mbaya kwa sababu ya tamaa zao. Unaweza lazimisha mchungaji fulani mwenye na yeye ana maombi akumuingiane na yeye kwa dhambi, mkiomba maombi kwa nia mbaya. Atienda ulete nguo ya huyo mtu, tutaifunga itakaanga hapa. Na anakupatia maombi usipitishe. Ni maombi ambayo haina Roho Mtakatifu. Juu wanajua Yesu alisema tuombe Baba yetu. Sasa wanakupatia hiyo, lakini mind, nataka uangalie mind zake vile anamaanisha. Haleluya. Guza mtu mwambie hiyo jambo linakupeleka aje. Bwana asifiwe. Hiyo ingine lazima tuzingatie neno la Mungu. Tusisikilize watu. Praise God. Na usidharau madhabahu ambayo Mungu amekupatia. Madhabahu hii Mungu amekupatia. Ndio uwe mtu mwombezi mzuri, lazima ukae ukisikiliza Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuiangalia kwa kitabu cha, hebu tuangalie Yohana 15. Naenda kumalizia na hiyo, na sijui Mungu atusaidie tu kama atanipea ingine ya mwisho. Zaburi, I mean Yohana 15. Wacha tuisikie Yohana 15. Yohana 15 inasema namna gani? Hebu tusikize neno la Mungu. Ninafaa niangalie mstari hasani wa 7, lakini wacha niangalie kuanzia 1. Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Namba 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kukanyangwa na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiteremka chini, hilo neno bado linaendelea kuongelelea hii mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Hapa lazima tuzingatie neno la Mungu. Ukiwa mwombezi, zingatia neno la Mungu. Ukijua Yesu Kristo anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli, naye Baba yetu ndiye nini? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kumaanishaje? Ukiwa wewe ni mwombezi, Yesu Kristo ni mfano mwema, alikuwa mwombezi. Yesu alikuwa intercessor. Number one. Hata kama alikuwa mwana wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba hata angeenda kufufua mtu, hakuwa anasema ati na kufufua kwa jina langu. Alikuwa anasema Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako itimie. Yaani aliomba. Kwa kila jambo Yesu alifanya hapa duniani, alitangulia kwa maombi. Bwana asifiwe. Imagine hata pale mahali ambapo anaenda kusulubishwa, Yesu Kristo anasema, I mean, neno la Mungu linasema alikuwa Gethsemane akiomba. Pia after kumwagiliwa, after kubatizwa, Yesu Kristo alienda mlimani kuomba. Kumaanishaje? Yesu Kristo kama alikuwa anaomba na sisi tuko ndani yake, lazima tuwe waombezi. Bwana asifiwe. Huwezi sema wewe ni mwana wa Yesu na uombangi. Haleluya. Anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo wewe nawe ni tawi. Na mahali kuna tawi, si hapo ndipo matunda inatokanga. Anasema kila tawi lisilozaa matunda ndani yangu litatupwa nje likauke, na lile ambalo litazaa litasafishwa, yani litachungwa. Kumaanishaje? Ikiwa wewe unakaanga ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, lazima matendo yako iwe mazuri. Hadi tusikiange unachafuliwa. Haleluya. Kama vile mimi nimekuwa nikichafuliwa na sisutukangi. Hata juzi nilichafuliwa zaidi ya vile vyote. Lakini niliambia yule mtu aje, nilimjibu kwa message, nikamwambia I thank God na namtukuza Mungu kwa sababu ya hiyo jina umeniita.
Ni kwa sababu imenifanya sasa niende to another level ya maombi. Why? Mimi nimedumu kwa maombi, lakini mind zao watu wamechafuka. Sasa kile wanafikiria ndio mtu anaongea. Neno la Mungu linasema hauwezi tapika kile hujakula. Si ni ukweli? Kile kiko ndani ya mtu ndicho kinaonyeshanga vile alivyo. Haleluya. Kwa hivyo hata wakati utainukiwa, maombi ile unaombanga itakutetea. Yesu Kristo ndiye anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Na ikiwa yeye ni wa kweli, wewe ukiwa ndani ya Yesu kaa mtu wa ukweli. Tabia zako zionyeshane. Wacha watu watoe ushuhuda wako. Na sijasema hautainukiwa, sijasema hautatukanwa. Utapatana na majaribu, maana hata wakati wa Yesu Kristo alipatana naye. Lakini nini kitakusaidia? Prayers. Ile maombi umekuwa ukiomba itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema wewe ni tawi, na usipojaa atakutupa nje ukauke huko, ukusanywe uchomwe, kumaanisha wewe utakuwa kituburi. Wanahurumia wale watu wako ufalme wa giza. Maana mimi naangalia de banda ingine wataingia kwa jeneza. Ile jeneza, zile jeneza mnaona zinatengenezwa pale, zinatengenezewa tu watu. Wao ukipita angalia, sema yangu nimeondoa kwa maombi na itatimia. Msikize tu vizuri. General Kago ilijengwa sio ya watu na huku, ilijengwa Kiambu kwa sababu Kiambu watu watakufa. Hata kama tunaomba Mungu tusaidie tufike katika umri wa uzee, inadetermine na dhambi zetu. Maandiko yanasema ya kwamba dhambi itakufanya ufe mapema kama haujui. Hebu soma Ephesians 6. Soma. Hata kama neno langu aliko hapo. Inasema nini? Enyi? Hai, na mkono. Enyi?
Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili.
Ephesians 6 na huko chini inasema ni mahali panasema enyi watoto, waheshimu baba yako na mama yako. Inaongeaje, pastor?
Nitasoma na hii yenye niko nayo. Children, obey your parents
Children, obey your parent in the Lord.
in the Lord, for this is right.
That is the light.
Honor your father and mother, which is the first commandment
Honor your father and mother, which is the first commandment from with a promise.
with a promise, that it may be well with you
Oh my God.
and you may live long on earth.
Na ndio uishi maisha marefu duniani. Enyi watoto, na hiyo neno nimewahubiria hapa miaka nenda miaka rudi. Enyi watoto, waheshimuni baba yenu na mama yenu. Lakini unapata mtu ambaye nimemuhubiria, wale watu wameishi kwa madhabahu, wale watu wameishi na wazazi, tunainua tu vinywa kutamkia wazazi wetu anyhowly. Anyhowly. Kile mnaokota ni kasi, ni laana. Juzi niliinua hii Biblia juu nikaambia Mungu, enough is enough. Come sasa. Kama sijaitana sasa, Mungu kuja sasa. Kuja sasa utetee mchungaji. This is too much. This is too much. Mchungaji, sitanena mambo mengine hapa kwa madhabahu. Juu familia yangu wanajua kila kitu. But niliambia Mungu, sasa shuka. Sasa ni kuinua maombi. Sasa Mungu shuka. Have mercy on my family. Sitanajisiwa sasa. Maana tumekaa katika presence ya Bwana. Tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. But wale watu wako idle. Wanakaa tu idle, mind zao zinatembea unajisi, wanajaribu kusafirisha. Mpaka nilifunga hizi simu zangu. Ukiona nimekublock, jua kwako kumekuwa na disaster. Niambie Mungu sasa nimefunga huyo mtu. Hata Mungu umesikia hiyo maneno. Sasa tegemea vita. Ngojea vita. Maana tumekuwa wa kuzoea watumishi wa Mungu. Hii Watu wanaona tu ni carpet. Oh my God. Umezaliwa katika kiroho. Lile neno umehubiriwa hapa, tunatoa watumishi wa Mungu nguo. Hatuwaheshimu. Vile maiti yako unafikiria pastor naye ako namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Nikainua maombi sasa. Na nikajichafua na vumbi. Nikaenda kwa shamba. Nikaambia Bwana, sasa Mungu, mbingu ishuke kwa sababu ya Pastor Florence. Maana sasa hatutaangalia setani ati tumkemeange polepole. Hiyo vita nimeachia Mungu. Yeyote atakuwa anachukua mdomo kunyoshia mtumishi wa Mungu, utarajie jambo mbaya. Na si ati ni vibaya. Unajua ni kwa nini? Unajua Yesu Kristo aligharamika sana pale msalabani. Na hapa tunakaa kumsulubisha kila wakati. Kila wakati mtu anatusi Yesu anyhow, anyhow. Amesahau huyo Yesu siku moja ndiye atakuwa judge pale, aamurishe kesi. Vile alikuwa anainua mkono akiwapembeleza hapa, hiyo siku atainua mkono aseme sitaki kuona uso wako, upelekwe jehanamu. Nimewaambia General Kango iko kwa sababu ni ya watu wengi. Ni sisi tukae kwa maombi tuambie Mungu tusiingie kwa hiyo room. Yakati tunapigana kila siku. Na usisahau mchungaji, katika kitabu cha Isaia kinaongelelea mambo ya malaika. Yes. Revelation, vitabu zingine. You can imagine kuna ule malaika anashuka akichukua maombi ya wateule, na kuna ule anashuka akileta kitu kinasema kuku encourage. Kuna yule anashuka, yani wako busy. Ukiangalia kazi ya malaika, sisi tuache mchezo. Kuna ule malaika ako busy kuchukua uhai, na yeye hana dhambi, hiyo ni kazi yake. Na wako wawili, kuna ule malaika wa giza na wa nuru. Wang'ang'ane, ule mwili anaenda, ule uhai unaenda na nani? Uende wegwe kule utesekage kabla ukaje. Juu kuna siku maandiko yanasema jehanamu itatapika watu. Wewe fanya vile unafanya, ati ukikufa ati tutakuimbia na awekwe mahali pema peponi. Mahali huko unaungua mpaka ungoje siku yako ya kutapikwa mbele ya kiti cha enzi. Maana bahari itaamrishwa meza watu. Wale umemeza tapika. Haleluya. Jehanamu itatapika akina nani kama watu hawaendi? Wako. Usifikirie ukifanya dhambi hapa ati juu umekufa na accident tunakulilia ati machozi yetu itakusafisha. Machozi yetu haina nguvu. Damu ya Yesu ile uliachiwa ungejiosha kabla hujakufa. Na damu ya Yesu haihitajiki kwa wale wamekufa. Inahitajika kwa wale wako hai, wajitamkie, waseme nitakaze kwa damu ya Yesu. Maana siku baada ile ingine tunazeeka, siku baada ile ingine tunakaribia jeneza. Nituambie Bwana atusaidie. Na hii yote ni kwa sababu ya maombi. Mtumishi wa Mungu anakuombea. Na kama anakuombea wewe, na wewe unafanya nini? Unaenda kukaa chini kuwatch movies na cartoon ati kwa sababu pastor ako ananiombea Mama Faith? Hapana, lazima na wewe uwe muombezi. Ndio na mimi nikitamka jina lako mbele za Bwana Mungu aseme na ni kweli namjua. Ni for example uende hapa polisi, uende ustaki mtu, alafu ukitanja tanja huyo polisi kwa huyo mtu namjua. Kwa hivyo hata akija, hata kwanza utaona salamu. Kumbe ni wewe umestaki huko. Already unajulikana. Mbinguni unajulikana. Ni kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. Siku moja nilistakiwa. Na nilipostakiwa mimi mwenye anastaki already amenikosea. Na juu ya kimbelembele akaenda akastaki. Mimi hata sijui, tulikuwa kwa kanisa pale. Ndio na mimi natoka naenda. Nilisalimiwa nikaambiwa, wewe ndio umestakiwa kule kwetu. Watu wako na upusi mwingi sana. Hebu enda kanisani mchungaji. Wakaitwa. Nikaulizwa tuwapeleke mbele tuwafunge. Nikasema waachilie. Juu mimi si wa hiyo kiwango. Bwana asifiwe. Walingojea nikuje kukamatwa kanisani. Wakashindwa. Kumbe hata sijui ni Mungu tu alifanya ule ya soja, sijui alikuwa anaenda wapi. Hata atakuja siku ya ordination. Askari rafiki yangu, niko nao wako hapo.
Bwana asifiwe. Akanisalimia akaniambia, "Hey, mchungaji, ni wewe umestakiwa huko?" Nikamwambia, nimestakiwa juu ya nini? Hivi na hivi. Kaambia wacha wa nini. Akasema wewe hebu enda kanisani, nitadili na hao watu utawapata. Walirudi kupigiwa simu. Kaambua mkinajisi mchungaji tena. Mlikuwa mnamleta hapa kwa sababu gani? Yaani kuongea kwao kukajulikana. Unajua unaweza enda kuongea ukamatiwe hapo. Mbingu ikashuka. Why? Kwa sababu ya maombi. Na Yesu Kristo hapa ananenea mambo ya mzabibu wa kweli, lakini anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Kwa hivyo chochote unafanya ufanane na Yesu. Rebeka, unaibaga aje? Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadhalau, ni kiu yangu. Hiyo ni ya yule mtu mwombezi. Ni haja yangu nifanane naye. Huyo mzabibu, nifanane naye. Wakini tazama wakuone wewe, uninyenyekeshe, unifinyange. Muombezi humble, muombezi humble. Lazima uwe mtu humble ili ufanane na huyu mzabibu wa kweli. Ukubali ufinyangwe, utolewe hizo sarakasi, ukubali urekebishwe, uwe sawa. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Na nafikiria maombi ya kufinyangwa sio rahisi. Kuna vitu huwa zinatolewa. Unashikangwa kama karoti, unatingizwa hivi, hiyo mchanga unatingizwa. Na ukiona unakatalia unawekwa kwa maji. Utoke, hata kama ni karoti na iko na hizo roots, iko sawa. Hata unaweza kula hata hizo roots. Juu umekuwa safi. Maombi yako yale unaomba iwe maombi ya utaratibu, isiwe kelele mbele za Bwana. Nikienda kumalizia ni ya kufunga. Lazima pia usikilize, usikilize kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusome katika Matthew 6:16. Matthew 6:16. Mathayo 6. Namalizia na hiyo, acha niseme kumalizia ndio msiboeke. Matthew 6:16. Unajua kuna wale watu wakifunga hawajui jinsi ya kufunga. Lazima usikilize kutoka kwa Mungu ukienda kufunga. Maandiko inasema aje? Hiyo mstari wa 16. Ate tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukujamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Atafanya nini? Atakujazi. Hiyo tunaongelelea maombi. Wale watu wanaomba. Unapofunga sasa, sikiza kutoka leo ninakufunza. Wakati unafunga, don't tell anybody kuwa uko kwa maombi, not unless mchungaji. Na ukimwambia, usimwambie already umeshafunga, mwambie kama unaingia kwa maombi. Kama unataka kumwambia, umwambie mchungaji, naingia katika maombi, nisikilie. Maana kule kwa mlima Kuna mtu anaendanga, na nitakuja kukufunza nikwambie kwa nini mtu akienda maombi anatokanga anapata shida mingi. Kwa nini watu ulipuka kichwa wanakuwa wenda wazimu? Kwa nini watu pia wanakufa? Kwa nini pia watu wanafaint? Kwa nini pia vile wameombea ile jambo ndio linazidi? Sitaongezea, nitakuja kuwafunza. Nitaomba mchungaji nafasi ya Sunday moja asubuhi niwafunze kwa nini maombi yako haisikilizangwi na ulikuwa kwa mfungo, na it doesn't matter umefunga miezi ngapi, umefunga wa mwaka, umefunga siku. Hata kuna mtu anafunga one day na maombi inafika. Usifikirie kuenda 21 days ndio kuona Mungu. By the way, unaweza kuwa una waste your time. But ule mwenye amefunga just 3 hours na imemfikia Mungu. I'll tell you why. Na kabla sijafika hapo, rudi katika kitabu cha Yakobo. Huenda unaomba na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unaomba na nia mbaya, ama haujakuwa prepared, ama umesikia tu msisimuko, acha nifunge. Lazima utake time. Utake time. Lazima ujiprepare. Wakati unaingia katika mfungo, tuseme unaingia wiki nyingine, hii wiki lazima ujiprepare, hata vile una communicate na watu, vile unawaza. Wezi ingia tu kesho, na ili hali hiyo wiki tu hata ndio umekuwa na mambo mengine, umemtukana Mungu kwa mawazo, umemdharau, umemshusha, alafu then unataka kwenda mkutane na yeye. Hebu niambie, jana ulishinda kutukana Florence for example, alafu unaniambia tukutane Nairobi, na already nilijua ulikuwa unanisengenya vibaya. Tutaongeaje na wewe? Prepare, jipange. Jipange kama vile mnapanga ordination, mnaiprepare hata kwa maombi kuenda mbele za Bwana, uwe unajipanga. Vaa viatu za hiyo siku. Vaa sura ya hiyo siku. Bwana asifiwe. Na pia usikae kuonyeshana watu ati unaenda kufunga. Tunaambiwa wale wanafunga, wacheni kukaa hivi. Ati nini umeboeka? Niko kwa maombi. Already umejibiwa. Na nilikuambia unaweza funga kwa sababu ya watu. Jipake mafuta, enda sharuni. Jitengeneze mzuri. Wacha watu wasijue. Not only the pastor. Hapo akosaji ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Usihusishe mwingine. Wacha wasijue. Ni katika siri. Wacha nirudie hiyo neno mara ya mwisho. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbia nyuso zao. Yaani wanajitengenezea sura zao za mlimani. Pastor, kwani umekasirika? Kwa maombi. Niko siku ya ngapi? Ya 6. Mpaka umejiachilia. Kawaida tu ya mtu amefunga huwa ana cracking huku ama anakuwa white. Hata unakaa tu. Hata unajishikilia tu ukienda juu uko siku ya 14. Ni nini uko mgonjwa? Mungu anazidi kutenda. Ni nini tukupeleke? Niko kwa maombi. Na ni mbele ya watu. Lazima tujipange. Maana hujiumbia nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Hivyo nimewaambia. Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Nimewaambia already wamepata jibu kwa watu. Juu already utaniambia uko kwa maombi, nitakwambia pokea hiyo. Haleluya. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, uwe uso, unawe uso. Enda pale kwa Rebeka akutengeneze mzuri, na usimwambie kama uko kwa maombi. Nasikia nyinyi kutoka leo iwe siri. Not unless mmepangana. Wacha wengine wasijue. Hata ukikwaruza juu mtu akiwa mlimani pia upatananga na majaribu. Usiambie lakini vile niko kwa mlima wewe.
Ama useme ni vile niko kwa maombi, huyu mtu ningempiga. Hapana, unasikia Frida? Kama unafunganga, najua unafunganga Frida. Usiambie Rebeka. Nyamaza na hiyo kitu yako. Ehe. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Umejua jinsi ya kuomba sasa? Unasikia? Hiyo mambo yote nimewafunza, sasa ingia nayo katika mfungo, niambie kama utapata. Utasema nilikuwa kwa maombi siku 40. Nilikuwa kwa maombi siku 80. Nilikuwa kwa maombi siku 100 na Mungu bado hajanijibu. Why? Kati ya hizo mambo nimekuguzia hapo, huenda uko nazo. Kuna mtu aliniambia tukiwa na mchungaji, mimi nimeonelea nikae kwa nyumba, maana Mungu nimemuomba, nimemtolea, na mimi sijui ananibeba aje. Sasa kwanza hebu hiyo statement mnisaidie. Nimekaa kwa nyumba sasa aniamulie. Huyu Mungu bado unafunga, unaenda kwake. Na umesema uendi hadi kanisani, hata usomi neno, utakaa tu ungoje kutoka kwake, utangojea. Kaa hapo. Ni kama sasa ukae hapa. Hiyo story ya huyo mtu nilifananisha na ukae hapa kwa choo ungoje gari za kuenda tao, utangojea. Hapa ati jumba kwa na barabara. Kaa hapa. Hata wacha hata nikusaidie. Kaa kwa hii njia. Ungoje gari za Nairobi. Na alafu uwe na briefcase na mizigo na watoto. Ngojea hapo gari za kukupeleka Kitui. Hapa. Ngojea. Esther, enda hapo kona 1, kona 2, hapo Lee Supermarket. Ngojea gari za Kitui Express. Na si ati hujajipanga, hata fare uko nayo. Na hata umefanya shopping, lakini nikwambie haufiki. Maana you are in the wrong place. Enda kwa ile stage ya hizo gari. Na ndio unaona watu sasa wanaendanga mlimani kuomba, na kile wanaomba hata haiko kwa hiyo mlima, kiko kwa hii madhabahu. Wapi? Kiko na mchungaji. Imagine lile jambo unaenda kutafuta mlimani liko tu na pastor. Lakini tumeambiwa na neno la Mungu aje, number 1, lazima uheshimu ile madhabahu Mungu amekupa. Wakati umeidharau hii madhabahu iko na mchungaji, hata ufunge huwezi pokea. Si ni ukweli pastor? Hawezi akapokea. The moment umemdharau, hata uende wapi, utaambiwa na Mungu neno lako liko na Eli. Eli ndiye anangojewa tu akohoe ni uondoke hapo. Lakini kama Eli hajakohoa bado, sasa lazima uchunguze. Wale wanaendanga maombi, na si ati ni wote, kuna wale wanaenda na ni sawa, Mungu awabariki juu hata sisi tunaendanga. Lazima uangalie maombi yako from today. Maombi yako iko na neno la Mungu, liko na ukweli. Juu lazima uwe na uko na ukweli. Usiwe wewe unaenda mlimani na ni wewe mgomvi. Mara ya kwanza, mara ya pili kisirani kinatoka kwako. Mara ya nne wewe ni mtu wa kisirani. Mara ya tano wewe ni mtu wa matusi. Mara ya nne wewe ni mtu wa vita. Mara ya tano hautoangi. Ya sita unachunguza maisha ya wachungaji. Mara ya nne usomangi neno. In fact na unafunga 40 days. Funga hata 100 days. You will come with nothing. With stress, with kurukwa na kichwa, with kugonjeka pressure, with nothing. With kuja na kuambia Mungu sijakuona. Yesu Kristo anasema, Mungu anasema, wanitafutao kwa bidii wataniona. Tafuta Mungu kama ako kwa upendo. Weka bidii kutafuta kama ako kwa neno, ama ako kwa kutii, ama ako wapi. Ndio ujibiwe hiyo maombi yako. Esther, weka bidii. Uende unatafuta Mungu kwa maombi na anakuambia tu, mimi nataka uwekee tu mchungaji kikombe. Kutii. Ninatumia jina kutii. Sasa hata ukiomba 16 days, kama hapo ndani hakuna kutii, bado utaongezea. Mpaka wakati utakuja ukute kuhani akwambia umetii Mungu.
Kumbe ni kutii tu. Utakapotii, hapo ndipo utaona Prado imeingia yenye umekuwa ukiombea. Lakini watu wanainua mikono, wanapokea, wanataka Prado. Na Mungu tu anakuambia, kuja tu usafishe tu hapa carpet. Niko hapa kwa carpet. Niko hapa kwa carpet. Lakini haukuji kumtafuta kwa carpet. Unamtafuta kwa tiles na anasema si uko hapo. Chunguza maombi yako. Nimenena na watoto wa Mungu kuhusu maombi. Yale maombi tunaombanga lazima tuiangalie. Na pia nikimalizia, maombi yako iwe na neno kwa wingi. Usikaange bila neno. Na nitawaambia hivi, na sio kuwalaani. We kaa sana kwa Facebook, we kaa sana kwa hizo vitu, ujue kila kitu kiko na mshahara wake. Tokeni kwa hizo vitu. Hizo vitu. Na kama utaingia, ingia na ujumbe wa Mungu. Encourage watu. Unajua kuna watu wa wheelchair. Kuna watu wagonjwa, kuna watu by the hata hawana, wanangoja tu mtu atawaambia pokea neema ya Mungu. Hiyo tu. Badala ya uweke hiyo kitu, angalau mtu akiscroll akute, imtie nguvu. Angalau uhesabiwe mmoja wa pale mbinguni, umeokoa mtu. Unaweka nonsense, vitu mbaya mbaya. Tujiangalie. Na neno ndilo litakusaidia. Neno ndilo litakusaidia. Kwa Kristo tunaenda wapi? Tunasema sisi ni waombezi, lakini maombi yetu inakuwa makelele mbele za Bwana. Chunguza maombi yako. Hata kama utapitia changamoto, kuna changamoto zingine zinakuja zikutie nguvu. Si nimekwambia kuna habari nilipata, sitawaambia ni gani. By the way, hata ilinifanya niende level ingine ya maombi. Juu nimegundua the more unainuliwa, the more demon zinainuka. Sasa si wakati wangu wanifunge kanisa ati nifurahisha watu. Hapana. Siwezi. Ndio sasa Mungu atanisaidia. Unasikia Alex? Hiyo level huko sasa Mungu akuinue. Na ndio mwimbaji anasema niongeze maadui. Ndio nini? Niweze kuenda kiwango kingine. Hey, enda level ingine. Na kitu ingine, ukiona hujapigwa, nilinenewa hivyo. Ukiwa haujapigwa, ujua wewe hakuna mahali unaenda. Ile vita napigwa Rebecca, ukipigwa wewe sasa utazimia nikukute kwa wote. Hata angalau wewe ukipigwa hiyo nitakuja kukuombea. Lakini sasa wewe, mimi nikipigwa kama hiyo nianguke, Esther, nikilazwa ward, nani ataniwekelea mkono? Niwaulize tu swali very simple. Tuseme Pastor Joseph hayuko hapa na nimeanguka ile, sio kuanguka kugonjeka. Nimezama kwa kiroho mpaka to an extent sasa nina vibratea hapa kama kata chameleon, sijui katapira. Nani atakuwa na uwezo wa kuja kuombea mchungaji? Lazima muwe watu waombezi, si ndio? Nani atasimama ajue vile kunafanyika hapa? Esther, nikianguka hapa saizi ni sawa, utanishikilia, utaambia Mungu aje, utaambia Mungu aje. Enda na hiyo question mark. Lazima utoke sasa kwa level hiyo huko. Apart from kunishikilia, what will you tell God? Juu wewe ukianguka kuna vile naambianga Mungu na anashuka na kutendea. Mchungaji maybe anguke, na si ati ile kuanguka kwa nguvu za Mungu zimuangushe. Niliona Ben Hill ameangushwa na Roho Mtakatifu. Ameanguka. Yaani nguvu zimemjaza mpaka akashindwa kustahimili. Mpaka papatikane mtu ambaye ako sawa kuombea mchungaji. Ndio wale watu wanaendanga prayer kule, kuna watu wanakuwa wamewekwa huko wa kushikilia watu juu watu huwa wanazimia. Huwezi enda kuombea mtu ukiwa wewe ni najisi na yule mtu amefunga 30, 21 days. Na wewe hata ufungangi unakuja hata kupeleleza maombi huko na watu wameweka vibeti vibaya. Alafu uende kushika yule mtu, utapigwa na radi ya Mungu. Lazima tuangalie maombi yetu. Hata wewe unasemanga unaombea mchungaji, angalia ile maombi unamuombea. Unaweza inua maombi ingine iwe ni vita kwako. Maana unaomba maombi na nia mbaya. Bwana asifiwe. Na ndio unaona itasesa wale wako hapa, mnaambiwa na Mungu muombeeni wachungaji. Ukiomba na nia mbaya utajikuta vita unabeba. Meli unasikia? Lazima na wewe uko sawa. Ndio ukienda mbele za Bwana, unapopeleka hata watumishi, kanisa mbele za Bwana, nchi mbele za Bwana, Mungu ashuke kwa sababu yako. Simama kwa miguu yako. Tunaenda kuimba wimbo wa